Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the proud of Africans. Hello guys, this is Prado TV, the proud of Africans. Please subscribe to our channel, Prado TV. Follow us on TikTok.
Muigai Kenyatta.
Okay, sawa sawa. Alafu waje tuseme haujaipata nafasi ya kukutana na Uhuru Kenyatta.
Nafasi ya kupatana na former president bado sijapata, lakini najua Mungu akipenda, ipo siku ambayo ikifika, siku ikifika imefika. Kuna mwanamuziki mdogo ambaye alikuwa upcoming artist kule Nairobi anaitwa Savara Gathimiti. Yeye alikuwa chokora na alifanya bidii sana mpaka siku moja akapatana na macomedians makubwa makubwa kama Jalas ambaye sasa ni MP Nairobi, alafu alikapatana na Eric Omondi, akapatana na Mungai Eve. Siku hizi ako juu zaidi. Sasa pia mimi najua ipo siku itafika, na siku ikifika imefika. Muziki iko mtandaoni hapo, ambayo niliimbia Uhuru Muigai Kenyatta.
Naam.
Ndio.
Alafu sasa tena nawaje nikuulize kitu kimoja. Kwa haraka haraka sana kwa sababu ya wakati, waje nikuulize kitu kimoja. Yule mwenye anayekusikiza huko nje, kama sasa yule mtu mwenye ana kamera na anataka kuingia kwa social media, ana chochote, atafanyaje, itakuwaje ndio aweze kufika?
Mtu mwenye ananisikiza, maybe unanipata kwa redio ya Prado TV FM ama unanipata wewe, ukifanya hivi, enda tu kwa maduka, siku hizi ziko nyingi, masimu ziko mpaka za 2000. Tafuta tu simu, download YouTube hapo. Ukisha download YouTube, ukiiweka tu bundles ama unaweza nunua wifi. Ukiingia tu kwa YouTube direct, tafuta tu Hassan Prado, utanipata rahisi sana. Simu ziko mpaka 1500 siku hizi, utapata wimbo yangu tamu ya kushukuru former president. Ndio.
Mm.
Fanya tu editing, haina shida. Fanya tu vile utakana. Editing tutafanya. Uliza sasa unapanga tufanye nini wakati tutapatana na Uhuru former president, na tupatie wewe unatarajia atakupatia kitu kama gani ambayo itakusaidia maishani mwako? Wewe unaweza omba nini? Yaani unajua vile utatengeneza.
Okay, sawa. Sahi kama uweze kupata nafasi ya kupatana na former President Uhuru Kenyatta, unaweza penda akusaidie nini ama umwambie nini ama akwambie nini?
Asante. Sasa hii nikipatana na former president Uhuru Muigai Kenyatta, kitu kubwa ambaye naweza muomba ani support kama young upcoming artist ili ni grow, kwa sababu hakuna kitu kubwa ambaye inaajiri watu wengi kama ministry ya music. Hapa hata nisaidia mimi mwenyewe, lakini atasaidia mpaka mandugu zangu wenye watakuja kupata kuajiria kwa hiyo kazi, wataingia kwa hiyo kazi yangu ya muziki. Wengine watakuwa manager, wengine watakuwa assistant managers, wengine watakuwa bouncers, wengine watakuwa dancers, yani hapo kuna makazi nyingi ambayo Wakenya watapata kuishi nayo. Sasa mimi kitu ambayo nitamuomba former president akinipata, ningependa kumuomba former president Uhuru Kenyatta anisupport ili ni grow.
Alafu aje nikuulize, nasikia sana tangu mwanzo ukimsifia former president, ingawaje mimi si politicians, lakini ningependa kuambia mbona usitake kukutana na huyu mwenye aliyoko sasa William Samoei Ruto?
William Samoei Ruto pia bado, unajua sisi musicians tunaangalia kazi ya mtu. Sasa hii Ruto bado ako kwa kiwanja, tunataka kuona yeye anafanya kazi vipi. Ikifika ile time yenye sasa ataenda kuretire ama akiingia term 2, ndio sasa tutaona ni nini tutamfanyia Ruto.
Sasa tutaangalia kazi yenye amefanya. Kama ni mbaya itakuwa mbaya tu, hatuwezi lipa studio kwa kitu mbaya. Kama ni nzuri tutalipa studio, kwa sababu unajua kutoa mziki kama hii mziki ya Uhuru Kenyatta nimetoa na karibu 60,000 audio. Wale maproducers hawajui kama we ni upcoming, hawajui kama we hauna pesa, wanasema ni pesa fulani. Sasa kama una tembea mahali una. Sasa mimi ilibidi nitafute hiyo 60,000 ndio tutoe nayo hiyo wimbo. Na
Yaani wale maproducer wanakuchukulia yani kama yule mtu mwenye ashakuwa hawezi kuelewa kama wewe ndio unaanza, si ndio?
Ndio. Sasa tukienda kutoa hiyo mziki hatuwezi saa zingine ukitoa mziki ambaye wananchi hawapendi hakuna kitu utapata na 60,000 yako imefeli. Lakini hii ya Uhuru Kenyatta wote wanajua kazi ambayo Uhuru Kenyatta alifanya, na Ruto pia ako njiani yake itakuja inshallah, na akifanya kazi vizuri. Sasa tunamwomba afanye kazi kwa bidii.
Alafu sasa Hasani wewe unaimba alafu sasa Hasani unaimba gospel, unaimba reggae ama unaimba nyimbo gani?
Asante. Wimbo ambaye mimi naimba ni wimbo ambaye haiishi, kwa sababu bongo inaisha, ohangla zinaisha, lingala zinaisha, reggae zinaisha na rumba zinaisha, lakini hii wimbo yenye mimi naimba ya kusifia leaders. Kwa Kiislamu sisi haturuhusiwi kuingia kwa mziki sana, lakini kushukuru mtu kwa njia nzuri ni mambo mazuri kwa Kiislamu. Sasa hii kushukuru former president ama mtu yeyote ambaye amefanya kitu nzuri tunaweza mshukuru, na ukienda kumshukuru, almuhimu umeongea mambo mazuri ambayo hayawezi leta watu wabishane ama ilete siasa mingi. Wimbo ya Uhuru hata haina siasa. Ya, sasa hivyo ndio tunafanya kwa mimi ministry yangu ya mziki, mimi nacheza tu hii mziki inaitwa tu regular. Naweza sema hivyo kwa sababu ni mziki ambaye haishi kwa ministry. Industry yake ni kubwa.
Alafu umesema unaimba music ambapo asiishi. Waona kama huyu kwa mfano vile Uhuru Kenyatta ashakuwa kwenye kiti alafu akaenda vile amestaafu, ukaona kama hakuna vyote wenye atasikiza kwa sababu yani wengi sasa wanasema zilizopendwa.
Kivipi? Hebu naomba unifafanue kidogo.
Yaani najaribu kumaanisha hivi, kama saa hii unaona vile Uhuru Muigai Kenyatta vile saa hii yuko kwenye kiti. Saa hii kuna baadhi ya watu wameanza kumsahau kidogo. Saa hii wanaangalia huyu mpya ambapo ni huyu William Samoei Ruto. Wewe siona kama wale watu wasa aja kusikiza muziki zako kwa sababu unaimbia mtu mwenye ashaipita na wakati tayari.
Asante sana. Wengi waliniambia hivyo, hata mzazi wangu mwenyewe aliniuliza, sasa we unaenda kutolea mwenye anatoka anawacha kazi, atakusaidia vipi? Mtu anasaidia akiwa pale serikali. Lakini kitu kubwa ambayo mimi nilikuwa nataka wananchi na dunia nzima wajue, wasisahau na former President Uhuru Kenyatta, kwa sababu walisahau na Jomo Kenyatta, wakasahau na Moi, wakasahau na Kibaki, lakini nilikuwa sipendi wasahau na Uhuru Kenyatta na kazi ambayo amefanya. Ukisifiwa na kazi nzuri, hiyo peke yake inaweza fanya siku moja pia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amweke peponi, kwa sababu ile kitu ambayo alifanya vizuri watu wakamsifu, sasa wakamshukuru. Sasa hii nimemshukuru ili watu wasisahau na yeye, watu waendelea kumkumbuka kila wakati, watu wamkumbuke na hiyo wimbo. Ndio.
Naam, saa msikilizaji unayetusikiza, umesikia vile Hassan ameweza kujieleza. Mimi kwako wewe msikilizaji, naomba ukaweze kufuata hii channel yetu, hii TV, Hassan Prado TV. Kelele kidogo. Hassan Prado TV, tuendelee kutufuata, tuendelee kufuata nasi kila siku uweze kupata kila kitu, matangazo kama uko na matangazo, kama uko na kila kitu, kama uko na matangazo nyumba nini, uko na vitu vya unataka kuboost vitu, tuendelee kutufuata nasi kila siku, tutaweza kujanua na kila siku tutaweza kupromote, kutengenezea biashara yako. Sisi hapa tunasema tu Mungu awabariki na wabariki sana. Asanteni sana, asante, asante.
Thank you so much.
Muigai Kenyatta. Thank you so much. Prado TV, the proud of Africans. Prado TV, the home of winners. Thank you.